Vipi?
Poa.
Safi. Uko fiti?
Niko poa, sijui wewe.
Okay, kidogo hivi. Kidogo. Vipi? Ah, Mariamu vipi?
Poa.
Fiti.
Niko poa.
Safi kabisa. Vipi yule rafiki yako yule juzi yule nikakuona naye kule baharini kule.
Ana shida gani?
Yule mtoto. Yule mtoto mimi nilimpenda.
Ehe.
Wallahi.
Basi si uliongea naye wewe? Patia namba yake.
Namba gani yule mtoto yule? Nilimsimamisha pale mimi.
Eh.
Maajabu. Mtoto hata jina hakuniambia mimi.
Ah.
Eh?
Sasa ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa namhitaji yule mtoto.
Ah, basi wewe nishamwacha nyumbani amerelax. Sasa kwa vile yule ni rafiki yangu, wewe usijali kama namba utapata.
Yeah. Kabisa?
Eh, utapata wewe kwa hilo usijali.
Kweli? Eh. Au sio?
Eh.
Poa, nakuaminia mimi.
Ah, sawa Shedi.
Sawa.
Beti, wakumbuka yule mkaka kule bichi juzi?
Eh, namkumbuka na nini?
Jana nilikutana naye na akanitupa.
Mimi yule kaka simpendi. Yaani simpendi, simpendi yani. Yaani tangu siku ya kwanza nilipomwona tu hivi. Ah, roho yangu mimi ilimkataa kabisa.
Lakini yule kaka ni mstaarabu, hana shida yoyote.
Hata kama lakini mimi roho yangu yani mimi sikumpenda. Hata yajichokesha bure. Mimi hata sitaki stori zake kabisa.
Mimi namuona hana shida, lakini watu wengine waga wanaongozwa na mwili. Sasa wewe kama waamini hao maboezi zako wengine,
Mimi yani si kwa ubaya, lakini yule kaka mimi simpendi. Yaani damu yangu na yake tofauti kabisa. Yaani vitu viwili tofauti. Simpendi mimi. Mimi nimekwambia simtaki, na ukiendelea kuongea kuhusu stori za yule kaka, mimi nitaondoka.
Tuache. Pige story nyingine.
Haya sasa.
Beti,
Abe mama.
maliza kuanika hizo ngoje nikutume.
Sawa. Abe mama.
Nilikuwa nasema muda unazidi kwenda, uende dukani ukachukue mafuta ya uto na tomato. Ni sawa?
Sawa.
Ah.
Mariam.
Niambie.
Poa, vipi?
Poa, mbona wahema?
Huku si kwema jamani.
Kuna nini?
Mamangu hajisikii vizuri, ameanguka. Si unajua hii hali ya hewa sasa hizi.
Eh.
Mvua mvua basi yeye ana ugonjwa wa figo. Sasa hii ikifika wakati wa mvua kama hivi basi yani homa yani ndio hivyo yani.
Sasa wataka nikusaidieje?
Oh. Nataka msaidie 5,000 tafadhali.
We. Mi sina sahi, lakini acha niangalie, nitakutumia, usijali.
Ah, asante basi, fanya hivyo dadangu.
Ah, sawa.
Ah, asante.
Maria, vipi? Rafiki yako ukiangalia hivi atawahi kweli?
Huyo lazima wahi. Juu venye namjua mimi Beti ni rafiki yangu. Haiwezi kosa. Huyo atakuja, wewe usijali tu kwa hiyo.
Labda umeenda sana. Sasa hivi inaelekea saa 1 sasa hivi.
Wewe usijali, Beti atakuja. Wewe usiwe na shida.
Okay, sawa. Wacha tumsubiri.
Sawa, wewe usijali. Beti, relax, karibu kinywaji.
Asante.
Karibu, usijali. Beti, dunia duara, umdhaniaye ndiye kumbe siye. Najua hutaki kabisa kusikia stori za Shedi, lakini Shedi hana shida. Wakumbuka ile siku ulivyonipigia simu ukaniambia mamako yuaumwa, nilikuwa sina hata dala, nikampigia Shedi ndo akanisaidia nikakutumia wewe. Sasa mimi naona kwangu Shedi ni mwanamume sahihi kwako.
Sawa Mariamu, nimekuelewa. Unajua mimi siku ya kwanza nilivyomuona tayari Shedi siwajua tena. Damu yangu na yake haikuendana. Lakini sikujua kama yani Shedi ni mtu mzuri. Yaani amekuwa mtu wa muhimu sana kwangu. Amenisaidia sana.